Maharusi kwa kusakata vyema. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha wakina Stella na Baraka kimeandaliwa na kinameremeta. Ukikiangalia hivi ni chakula ambacho kimejaa utamu. Katika chakula hiki huwa tunatumia vifaa mbalimbali, unga wa ngano, sukari, spicing sugar na vinginevyo. Hivyo vinaunganika na tunatengeza keki ambayo kila mtu akiona anaitamani. Kila mtu anaona tu utamu, haoni unga pale. Kwa hivyo katika nyumba yenu tunaomba ikapate kuwa mmeshikana kama keki iliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nitawapa hadithi fupi iendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na marafiki wawili. Siku moja mmoja wao alikuwa na mamake ni mgonjwa. Akaamua kupigia rafiki yake simu, maana hakuwa na pesa hata za kumnunulia dawa. Wakati akirudi kwa nyumba alikuwa ametaharuki kwa sababu rafiki yake sasa hapatikani kwa simu.
Kidogo.
Baada ya kumjulisha alipotea. Akarudi nyumbani, akifika akaambiwa rafiki yako amekuwa hapa na ameondoka tu sasa hivi, sababu alikungoja akiwa amenunua dawa za mamako. Akarudi nje kumtafuta na akamuona. Akamuuliza kwa nini ushiki simu? Akaniambia ile simu nilikuwa nayo niliuza nikanunulia dawa za mamako. Bwana Yesu asifiwe. Hadithi hiyo tunajifundisha urafiki wa dhati. Stella pamoja na Baraka, ninyi ni marafiki, tunahitaji ama tunawaombea katika nyumba yenu muwe na urafiki wa dhati. Ile kuguza hata simu ili ukasaidie mwenzako ni urafiki wa dhati. Kwa hivyo mnapoishi katika nyumba, mkituonyesha leo kwamba mnapendana, upendo wenu ukaendelee na ukadumu kama yule ambaye aliamua kuuza simu kwa ajili ya rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukajitoe kwa ajili ya mwenzako Stella. Baraka ukajitoe kwa ajili ya mwenzako. Bwana awabariki. Haya, tunaingia katika kipindi cha kukata keki. Tamruhusu Stella aombee chakula chao cha kwanza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Funge macho tuweze kuombea chakula. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa chakula hiki kilicho mbele yetu. Tunakiombea chakula hiki kiweze kuwa chakula cha baraka ndani ya maisha yetu na ikiwe neema juu ya maisha yetu ya kila siku. Ni hayo nimeomba kiamini ya kwamba kupitia chakula hiki tutakitakasa, tutakilinda maisha yetu yote. Amen.
Njerejere. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia hapa kwa wale wanaona ni chakula kitamu sana. Hiki ni chakula cha kwanza na tunaomba kiendelee kuwa kitamu vivyo hivyo. Kila chakula utakachopika Stella kiwe cha kuvutia kama hii keki tunayoiona leo. Kwa hivyo tutaenda kukata keki.
Usiangushe hii nini yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutamwona Stella na Blessing wakituandalia chakula chao cha kwanza. Katika hii chakula watalishana hao wenyewe, watakaribisha wageni wao, watakaribisha na wazazi, pia na marafiki.
We, nendeni mkae. Nendeni mkae.
Karibuni. Chakula hiki ni chenu cha kwanza, kwa hivyo mtashirikia katika kukigawanya.
Nendeni mkae kule. Angalia, nendeni mkae.
Shirikianeni katika kukata keki. Unao wimbo bado? Wimbo tunapokata keki.
Cheza huo wimbo.
Mr. Tiger unaupiga mwingi sana. Cindy Diva, Umoja Music Bar.
Jere za
Moja Music, wapi Stella na Baraka, Mitangoni Mabirikani, oye abo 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 Cindy Diva, yani A E I O Umoja Band.
mnasaidiana, wewe unashika sahani pia, saidianeni.
Ndoa ni jambo jema kwa wawili walopendana, upendo wa dhati, oh, Baraka umepata chuma, haikuwa rahisi. 2019 mpaka sasa ni harusi.
Bwana asifiwe. Tutaangalia maharusi wakikaribishana. Baraka atakaribisha mke wake nyumbani na mke vivyo hivyo atamkaribisha Baraka. Chagua keki ile kubwa kabisa, umlishe mkeo. Haya, simama vizuri. Haya, tumuone anavyomkaribisha mkewe nyumbani. Haleluya! Hiyo ni upendo wa ajabu, upendo mkubwa sana. Alivyompatia keki kubwa ni kwamba atampenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bibi harusi, na wewe hivyo hivyo mchagulie kubwa, jinsi ya ule upendo ambao unao. Mwache ale mpaka ashibe. Haleluya. Hakukuwa na kinywaji. Iko. Haya, utampatia kinywaji kwa sababu amekwama kidogo. Nani atafungua? Nataka ama ufunguliwe na best man. Tafadhali njoo wasaidie kufungua hii kinywaji. Fika wasaidie kufungua hii kinywaji, unajua watamwagikiwa. Si mnakuja wawili? Kuja wawili. Kumbe sisi hatujui.
Mambo yake sana.
Haya, bibi harusi serve hiyo kwa glass. Weka kwa glass mbili. Nusu nusu.
Au sio? Okay.
Haya, imetosha. Haya, chukua hiyo glass. Haya, bibi harusi chukua kinywaji. Mpe bwana harusi sababu amekula chakula kigumu. Ateremshe kiasi. Leo huyu kwanza. Unamsaidia. Haya, na wewe unachukua hiyo nyingine unampa. Chukua hiyo Baraka, mnyweshe mkeo kinywaji. Nimesikia wimbo unasema mbembeleze.
Mche, mche.
Kwani kinywaji huwa kinachaguliwa? Nimesikia wimbo ukisema mbembeleze. Haya, tosha tosha. Wewe shika hiyo na wewe shika hiyo nyingine.
Mnakula kwa pamoja. Unamnywesha na yeye anakunywesha kwa pamoja. Kuwa mwangalifu usimwage kwenye nguo. Haya, na wewe malizie hiyo hapo. Haya, bwana harusi tafadhali, Blessing. Maliza huduma. Jere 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 jere. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba yao watakuwa na wageni, na leo wanao wageni wao wa kwanza. Best couples please. Kujeni mkaribishwe. Ile keki, chagueni keki ambayo mtawalisha. Tena tafadhali, glasi zao ni zile pale, mtawasavu. Haya, wanakaribisha wageni wao wa kwanza katika nyumba. Wageni karibuni. Wageni karibuni. Haya, muwasaidie na kinywaji. Glasi zao ni hizi hapa. Ni kinywaji wageni wenu. Karibuni wageni. Karibuni. Wewe mnaogopa. Hawezi kumaliza. Kateni keki nyingine, tusaidie kukata keki nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wataenda kukaribisha wazazi wao kwa chakula chao cha kwanza. Andaeni chakula kizuri kwa ajili ya wazazi wenu, na hiyo ndio mtakuwa mkifanya kuanzia leo. Lakini hiyo keki kwanza vigoma vya muda wa machewe. Mungu asaidie kukata haraka haraka. Saidie kukata haraka haraka. Ngoja msaidie kukata haraka haraka.
Jaribu
Andaa chakula kizuri kwa ajili ya wazazi.
We, kama una simu utoke. Kuna watu wanaangalia huko nyuma waone huko. Nasikira? Mwanjine na malataha. We, rero fimbo hebu. Kuna wengine wanaangalia huko hawaoni.
Blessing na Stella wanaandaa chakula kwa ajili ya wazazi wao na watasafiri kuwatembelea wazazi wakawalishe keki.
Nasikia Adoni? Nasikira? Kama una simu wana watu wanaona huko nyuma huko.
Wakati wakisafiri kwenda huko, ule wimbo.
Eh? Hamjasikia nyinyi?
Mnashirikiana kubeba chakula kuenda kusalimia wazazi. Ndio hao Baraka na Stella wakienda wanaandamana kuwasalimia baba na mama Baraka kule nyumbani. Haya ni jerejere za harusi. Haya ni Jere za harusi, ni jere za harusi. Haya, ni jere za harusi. Mnapopokea wageni, tafadhali simameni. Wazazi wa bibi bwana harusi. Chagua kubwa kabisa kwa baba wa boma. Haya, shika hiyo nyingine basi kama haiwezekani. Vigelegele kwa mama Baraka. Njere za harusi, njere za harusi. Mashangazi wako mbali? Mashangazi wako upande gani? Mashangazi wako wapi? Wakakaribishwe pia. Haya, ni njere za harusi. Za harusi. Shangazi uko upande gani? Haya, shangazi ndio huyo anakuja. Shangazi ya Baraka, na wewe ni shangazi yako. Uchijiita ujite mjuma na shangazi ni beni yanje. Ani shangazi minzoni muriswe mkazamu anasi yu. Tumetangulia mashangazi, kuna wababa. Baba mkubwa, baba mdogo wa wapi? Baba mkubwa, baba mdogo mko wapi? Wakina baba, baba mkubwa, baba mdogo, baba mkubwa, baba mdogo. Ongezeni chakula kwa mdundo.